Asifiwe. Somo la leo kutoka kitabu cha Mithali ile sura ya 14 mstari mmoja ule wa 34. Sura ya 14 kitabu cha Mithali mstari ule mmoja wa 34. Neno linasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Amen. Tukae. Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza. Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Uinuaji unaotajwa hapa sio vitu tunavyoviona kwa macho, sio viwanda, sio mifugo, sio majumba mazuri. Tunapokumbushwa siku ya leo, haki inazungumziwa hali ya kimaadili, maadili yanayoweza kumfanya mtu akaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadili yanaweza yakamfanya mtu akaishi kwa amani au yakamfanya mtu akakosa amani. Haki ya mtu ikipotea, mtu husononeka, mtu anaumia, jamii inapoteza mwelekeo, taifa linapoteza mwelekeo. Kwa nini? Limekosa haki. Leo hii tunakumbushwa, tunaambiwa haki huinua taifa. Taifa huinuliwa kwa sababu linakuwa na upendo na matumaini na mtizamo wa ushirikiano, kwa sababu taifa lina amani, kwa sababu watu wana ushirikiano, kwa sababu watu wanatembea pamoja, hawagongani, hawanung'unikiani, wanatembea wana furaha. Kwa nini? Wanayo haki ya kwao. Kila kinachozungumzwa, kila anayehitaji hupata nafasi ya kusikilizwa. Watu wanapokosa nafasi ya kusikilizwa, wanaumizwa mioyo yao, wanakosa amani, wanatembea hawana amani, wanavurugana. Kwa nini? Hakuna anayesikilizwa. Leo hii tunazungumzia habari ya haki. Mtoto kwenye familia kama hapati haki yake ya msingi, unamuumiza, anaumia, anakuwa ni mnyonge kwa sababu hana haki. Na jambo hili la kunyimwa haki linakuwa ni sumu ndani ya nafsi yake. Ndio maana unakuta watoto wengine wamenyamaza kimya, hawaongei. Ukimuuliza jambo, machozi yanamwagika, anashindwa aseme nini. Amekosa haki, amenyanyaswa. Lakini akiangalia pia anajiona ni mdogo, hawezi kubishana na mzazi, hawezi kubishana na kaka yake, anabaki anaumia ndani ya moyo wake. Sumu inatengenezwa, naye anaanza kujipanga namna ya kurudisha mashambulizi, hata kama ni kimya kimya. Anafanya kazi unayomwelekeza, anafanya kwa unyonge, hafanyi kwa ustadi ulivyokuwa unautaka.
Ukirudi unakuta kazi haijafanyika ulivyokuwa unataka. Kwa nini? Umemuumiza, hajapata haki ya kusema kile alichokuwa anataka, umemuumiza. Na ndio na kundi dogo la jamii pia nalo linaponyanyaswa kwa kukosa haki, halisikilizwi, linakandamizwa, wanaumia. Haki kwenye mioyo yao inakosekana. Amani ya utendaji kile ulichokusudia kifanyike haipo. Kwa nini? Umewanyima haki ya kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa haki ikipuuzwa na kudhihakiwa inaweza kusababisha kudorora kwa jamii katika taifa. Haki ikipuuzwa kunaweza kusababisha kudorora kwa jamii na kwa taifa zima, kwa sababu watu hawasikilizwi, kwa sababu hawaelezi haki zao, kwa sababu hawapati haki zao za msingi. Lazima taifa lidorore. Kwa nini? Ushirikiano haupo. Kwa nini? Watu wameumizwa mioyo yao. Kinyume chake ni kuishi kwa hekima na uadilifu, kwaweza badilisha matatizo kuwa fursa na kuleta matumaini mapya kwa jamii na taifa kwa ujumla. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitumia haki vizuri, jamii hubadilika, jamii itabadilika. Watoto walionyimwa haki wakitumiwa haki vizuri watabadilika, na itabadilika, itakuwa ni fursa. Ushirikiano utakuwa ni mkubwa, tutakwenda kwa pamoja, tutania kwa pamoja, tutatembea kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja, tutakuwa na sauti moja. Taifa litasimama, taifa litaonekana kwa nje. Watu watanyoosha vidole wakitamani maisha ya taifa lile linavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila kumtegemea mwenzake. Katika maisha tunategemeana. Unapoishi na mwenzako ndipo haki huonekana. Huwezi kuwa peke yako ikaonekana haki. Unapokuwa na mwenzio, unapomtendea mema au mabaya, ndio tunachanganua kwamba hii ni haki au sio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki huonekana pale unapoonekana ukimtendea mwenzio. Kama unambagua, kama unamtenga, inaonekana sio haki. Lakini kama unampenda, kama unamhudumia, kama unamsikiliza, inaonekana unatenda haki. Na ndiyo mtu hubadilika na hata kurudi kusimulia matendo makuu kwa ajili yako wewe. Yawezekana umemuinua mahali ambapo hakukusudia, hakutarajia, hakufikiri. Kwa nini? Umetenda haki kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia mbaya hujitokeza wakati haki imetoweka. Wakuta vijana wamekata tamaa ya maisha, haki yao ya msingi haipo, mioyo yao imeumizwa, hawana haki ya kusema, hawana haki ya kusema, hawana uhuru wa kueleza matatizo yao, hawana uhuru wa kueleza shida zao. Kwa nini? Wamekandamizwa. Kila wanachozungumza wanakemewa, kila wanachotaka kukifanya hakifai.
Linamfanya kijana aumie, mzigo mzito kwenye moyo wake, anaanza kufanya maamuzi yasiyostahili, anaanza kutenda yasiyostahili, na kisha anatokeza rafiki wa pili, wanaonekana stori zao zinafanana, wote wameumizwa, wanaungana. Anapatikana na watatu, anapatikana na wanne, linakuwa ni gurupu, linaungana pamoja. Matendo yanayofanyika sasa hayafanyiki nyumbani tena, yanafanyika mtaani. Jamii inaharibika. Kwa nini? Msingi wa haki umekosekana. Kwa nini? Wamenyimwa haki ya kwao. Linakwenda linaungana grupu, linasambaa, hatimaye linakuwa ni taifa, linaangamia kwa kunyimwa haki za msingi. Jamii inaposikilizwa, mtu anaposikilizwa, mtu anapopata haki yake ya msingi, maisha.